Asante wewe unaendelea kufuatilia ukurasa wetu wa VIP Media. Kama bado, hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Leo tunaiangalia timu ya Real Bamako ambayo Yanga anaenda kurusha karata yake ya tatu katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba mechi ya kwanza Yanga alicheza na US Monastir kutoka Tunisia na Yanga alipoteza mabao 2-0. Mechi ya pili Yanga alicheza na TP Mazembe. Yanga alipata ushindi mnono mabao 3-1. Karata yake ya tatu anaenda kuirusha dhidi ya Real Bamako. Real Bamako hii ni timu kutoka Mali katika eneo la Bamako, ndio maana akajiita Real Bamako, lakini kwa kutamka unaweza ukaita tu Real Bamako. Hawa Real Bamako tukisema tuangalie katika ligi yao ya nyumbani ili tupate tafsiri kamili sasa hii ni timu ya aina gani? Real Bamako hapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 21, wamevuna magoli 15 na wenyewe wakiwa wameruhusu magoli 5. Hii wakiwa nafasi ya pili nyuma ya anayeongoza timu ya Njoliba. Hawa Njoliba ndo wanaongoza katika ligi ya Mali. Real Bamako ipo chini ya kocha Nohon Tiane. Nohon Tiane ni kocha ambaye huwa haeleweki kwa kweli, kwa sababu anaweza kushambulia, anaweza kudefense, lakini falsafa yake yeye ni tumiliki mpira, yani tucheze mpira. Wakijichanganya wapinzani ana score, lakini wapinzani wakiwa vizuri pia anaweza kudefense. Kama unavyoelewa mwanamichezo, njia ya kwanza ya kujilinda ni kumiliki mpira. Lakini hawa Bamako sio timu ya kuibeza, kwa sababu hata wapinzani wa Yanga waliofunga magoli mawili US Monastir walipoenda katika mji wa Mali pia walipata tabu sana. Real Bamako aliweza kumiliki mpira kwa asilimia 65. Imagine ile Monastir unayojua wewe, lakini mbele ya Bamako, Bamako walimiliki mpira kwa asilimia 65 na Monastir aliachiwa asilimia 35 tu. Hawa Real Bamako katika mechi ya US Monastir walifanikiwa kupiga mashuti 20 na katika mashuti 20 mashuti 8 ndo yalilenga goli na shuti moja pekee likifanikiwa kuingia nyavuni. Imagine mashuti 8 mbele ya US Monastir ambao wanaonekana ni wazuri katika kudefense, wana vimo virefu kutofautisha na wachezaji wa Bamako, lakini mashuti 8 yalilenga goli na shuti moja likafanikiwa kuingia golini. Umeona eh? Katika nafasi ya hili grupu ambalo yuko Yanga, Real Bamako yuko nafasi katika viwango vya kafu nafasi ya 48. Yanga naye pia yuko nafasi ya 48, US Monastir yuko nafasi ya 48. Kinara wao ni TP Mazembe akiwa katika nafasi ya 8 akiwa na alama 30.5, na Yanga na hao wenzake wote wana pointi 2.5, lakini Yanga yuko juu kwa sababu hizi pointi 2.5 amezipata siku za hivi karibuni. Lakini pia kuna wachezaji hatari sana wa Bamako, Yanga inabidi awe nao makini sana. Hawa bana, ukifumba na kufumbua unaweza kukuta mpira kunyavu kama wanavyosema vijana. Kuna mchezaji anaitwa Kamisoko. Kamisoko huyu anacheza upande wa kushoto, ni mchezaji hatari sana ambaye pia ndo aliotoa assist ya goli kwenye mechi ya Bamako dhidi ya US Monastir. Kuna mchezaji anaitwa Sheikhanad Akite, huyu naye ni mchezaji hatari sana. Kuna mchezaji anaitwa Suleiman Kamara. Kuna mchezaji anaitwa Sidibe, kuna mchezaji anaitwa Kulibali, kama unavyofahamu watu wa Mali na kina Kulibali. Hawa ni wachezaji hatari sana. Lakini pia Bamako wanaisoma Yanga na wenyewe kama Yanga wanavyoisoma Bamako. Yanga kwa sasa wapo katika hali katika morali ya ushindi, kama unavyofahamu wanaongoza ligi, kinara wa mabao yupo katika timu yao, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, na ndo ni mchezaji ambaye anaongoza kupiga mashuti katika ligi kuu ya NBC Premier League. Mpaka sasa Mayele amepiga mashuti 64, mashuti 33 yakiwa ndo yamelenga goli.
Mashuti 15 yakiwa yameingia nyavuni. Unaangalia ni mchezaji hatari kiasi gani. Umeona? Lakini pia mchezaji ambaye katika mchezo uliopita wa kombe la shirikisho alikuwa anasumbua sana ukuta wa Mazembe. Ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya dribbling za mara kwa mara kiasi kwamba ukuta wa Mazembe ukajikuta unameguka. Hata ukitazama bao la tatu ni bao ambalo amelisababisha yeye baada ya kulazimisha sana kuingia ndani, akamwangalia ndugu yake Tuisila Kisinda mpaka Tuisila akapachika goli. Unaangalia namna gani Nasreddine Nabi haeleweki, kama vile asivyoeleweka kocha wa Bamako. Imagine anaingia Tuisila Kisinda, watu wote wakaona Tuisila Kisinda anaingia, lakini anaenda anafanya maajabu. Imagine ameanza Mudathiri ya haya katika nafasi ya mshambuliaji wa juu, amecheza na namba 10. Mudathiri tumemzoea akicheza namba 8, akicheza namba 6 kuanzia timu ya taifa akiwa Azam, namba zake ni hizo mbili, namba 6, namba 8, lakini Nabi amemweka namba 10 pale juu na amefunga goli ambalo ni kaliba ya masreka washambuliaji. Ni goli ambalo mtu akiambiwa huyu hajawahi kucheza nafasi ya mshambuliaji anaweza akashangaa, lakini amefunga goli zuri sana. Ni kocha ambaye haeleweki kwa kweli. Imagine muda anaanza ndani alafu Stephane Aziz Ki anatokea sabu. Hapa Mazembe tayari walikuwa washafungwa nje. Yaani walivyoona tu Stephane Aziz Ki yuko nje, alafu Mudathiri ambaye alikuwa hachezi Yanga amekuja siku hivi za hivi karibuni, amepewa nafasi ya kwanza, alafu anacheza nafasi ya juu pale, Mazembe tayari walikuwa washapotezwa. Kwa hiyo hata katika hii mechi ambayo inafuata tunategemea pia kocha Nasreddine Nabi atatuonesha kitu cha tofauti sana kama alivyotu surprise kwenye mechi ya TP Mazembe. Umeona? Kwa Bamako na wenyewe pia huwa haeleweki. Kama hapa tunapomzungumzia mtu anaitwa Kone. Kone ni mtu ambaye haeleweki kwa kweli, anaweza akakuadhibu muda wowote. Umeona? Huyu Suleiman Kamara ni mchezaji hatari sana, hatari sana. Na sifa kuu ya kocha wa Bamako, anapenda wamiliki mpira. Yaani Bamako akimiliki mpira anaamini kabisa ndo njia salama yeye kudefense na kushambulia. Huyu kocha Nouhoun Tiani kwa kweli ni kocha ambaye Nasreddine Nabi anatakiwa amsome kwa kweli, amuelewe, maana US Monastir walikutana na changamoto kubwa sana mpaka mechi imeisha. Monastir wamepata sare, watu hawaelewi yani wamepata sare kwa namna gani, kwa sababu mpira wamemiliki Bamako, mashuti mengi wamepiga Bamako, lakini kama unavyoelewa haya mashindano, one mistake one goal. Kwa hiyo tuitakie kila laheri Yanga katika mchezo wake wa hapo kesho dhidi ya klabu ya Real Bamako kutoka Mali. Tuna imani kwamba inaweza ikapata alama zote tatu, angalau ukikosa alama moja ugenini sio mbaya. Usiache kufuatilia ukurasa wetu wa VIP Media. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Asante wewe ambaye umesubscribe, tunaamini kabisa unafurahia matukio yetu, unafurahia habari zetu. Shusha komenti yako hapo chini. Mechi ya Yanga dhidi ya Bamako, wewe unaonaje? Yanga anaweza akatoboa katika nchi ya Mali ikiwa na mwenyeji wao Djigui Diarra ambaye kule wanamuita master wenyewe, wanamuita yani ndo kila kitu kule, au vipi bana? Hii ni VIP Media, mi ni Mwalimu Masingisa. Asante kwa kuendelea kufuatilia.